Nikianza kutafuta value for money, haiwezekani mtu tukampa kazi mkandarasi ya kufanya nanili marekebisho alafu anatuachia vidudu kama hivi. Huyo ni mkandarasi au ni kibarua tu fulani tumemnani sehemu fulani? General manager, hebu geuka hapa. Hebu angalia hiyo nanili hapo.
Hii ameskimu kwa bado hajakuja kupiga msasa.
Mkataba unasemaje kwamba kazi ilikuwa inaanza lini na ilitakiwa kufanyika lini? Na je, huu mkataba una awamu ngapi na kila awamu unachukua shilingi ngapi? Nataka kujua kwamba mimi sina tatizo kwamba awamu ya kwanza ilikuwa inahusu nini na nini, si ndio? Mimi nachotaka kusema ni kwamba kazi iliyofanyika ni ipi? Kwa sababu tuangalieni wote hapa. Hizi ni pesa za walipa kodi hizi. Hizi ni pesa za walipa kodi. Sasa there is value for money hapa. Okay, fine. Ni kwamba wameshafanya hii kazi. Wameshakabidhi awamu ya kwanza, si ndio? Na awamu ya kwanza sehemu yake ya kwanza ni hii hapa, si ndio? Ambapo ni pamoja na hicho ki extension na hicho kichumba kilichofanyaje? Kilichopitiliza pale nje, si ndio? Of which ukinikabidhi mimi wa kutumia force account, si ndio? Naweza nikakijenga kwa shilingi milioni 5 nikakimaliza kile chumba. Elezea real estate.
Nasema labda mheshimiwa, labda
General manager kaa pembeni. Real estate niambie.
tungekupitisha kote ambapo kumefanyika kwa phase 1 kote.
Mimi huwezi kunipitisha kokote kwa phase 1. Kwanza nataka kuangalia pale ambapo kazi imefanyika. Hivi tumefikia level ya kwa tunatengenezewa vitu kama hivi. Yaani sasa sana mtu anakanda nani mandazi. Hicho ndo nachotaka kujua ni nini hapa kimefanyika. Kwa sababu hatuwezi kukanda mandazi kama hivi afu tukasema kwamba tumeleta mkandarasi. Maana hata mimi mwenyewe nikisimama kujenga au kupaka rangi mimi mwenyewe siwezi kukanda haya mandazi. Jamani, au naona mimi peke yangu? Najua hamtosema chochote. Lakini haya mandazi haya. Alafu mtu unampatia kazi, alafu anawachia na hivyo vijitu hivyo. Maana kwamba nyie ndio mje muondoe. Kwa sababu kazi ya kwanza unapofanya maintenance, unapofanya repairing, maana kwamba unatakiwa kungoa vitu vyote. Si ndivyo jamani? Au mimi nakosea jamani?
Sawa.
Unangoa kila kitu alafu ndo unaanza kufanya kazi yako. Sasa unaanza kufanya juu ya juu. Yaani wewe unaanza kukanda juu. Yeah. Sisemi kwamba milioni 500 ya kitu imeishia hapa. Si ndio?
Ni kweli.
Lakini hii quality inaendana na hiyo pesa ambayo hiyo ni pesa na walipa kodi.
Mheshimiwa, sisi tulipitia mkataba, tulipitia mradi tukatoa zile snag list 34 ambao katika snag list 34 ilikuwa ni pamoja na hapa kuja kurekebisha, apige msasa pawe smooth aweze kupiga rangi.
Pamepigwa msasa hapa.
Bado hajapiga na hajakabidhi bado kwa upande wa
Na subiri. Mwanzoni umeniambiaje?
Nilisema phase ya kwanza makabidhiano yalifanyika mwezi wa 12. Lakini wakati wa makabidhiano kiutaratibu kwenye repair kama hizi huwa kuna kipindi kinachoitwa defect liability period ambacho actually kinaanza Januari kwa miezi 6 mpaka kuishia mwezi wa 5. Kwa hiyo wakati wa makabidhiano ukaguzi ulifanyika na kuonyesha mapungufu 34.
Unafikiri mimi wanasikiliza hizo lugha tamu? Defect liability. Unafanya defect liability kwenye kitu ambacho kimefanyika kwanza cha kuonekana. Hii si gypsum hii, si ndio?
Ndio.
Gypsum si tunaiunganisha kwa kutumia nani ile nini tape. Halafu ndo fiber tape, si ndio? Baada ya fiber tape ndo unapiga ile nani gypsum nani powder, si ndio? Baada ya gypsum powder unachokifanya sasa ni kuskim, si ndio? Sasa unaposkim unataka uangalie, hauwezi ukatengeneza mawimbi, unatengeneza mawimbi ili weje? Kwa sababu sisi tumeona kwamba kuna changamoto kwenye hili jengo letu, tunataka liendane na jinsi tulivyo sasa hivi, alafu wewe unatutengenezea mawimbi. Kwani tulikuwa tuna shida ya mawimbi? Tunahitaji kitu kikionekana hapa, mtu akija kuambia kwamba we spend 500 million, na mtu akiangalia kweli anajua kwamba kuna 500 million zimeenda hapa. Aliyekuwa anasimamia mradi ni yupi?
Biseni.
Nani?
Architect Biseni.
Yupo ni afisa ambaye yuko chini yake, obviously ni mkuu wa kitongoji.
Ni afisa ambayo yuko chini yako.
Ambaye ni real estate.
Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo mmeifanya.
Okay, mimi ngoja niamini kwamba hii ndio kazi ambayo ni ya milioni 533. Si ndio hivyo?
Ni kweli.
Plus extra cost za milioni 105 na kitu. Si ndio hivyo?
Hiyo included.
No.
Included. Ilikuwa 433.
Mlilipa 400 na ngapi?
433.
Alafu unajumlisha na milioni na 5, milioni 105 inakuwa 500 na ngapi? Na 33, si ndio? Ndio ambao mmeshalipa. Huyo mkandarasi kwanza mlitumia njia gani kumpata?
Yani contract sum
Mlitumia njia gani kumpata huyo mkandarasi? Na mlitumia vigezo gani ambavyo mlitumia kwenye evaluation yenu? Kwa sababu katika nani alikuwa mwenyekiti wa evaluation team?
Mkuu wa manunuzi yupo hapa.
Mkuu wa manunuzi, tunakuomba hapo.
Naam.
Mlitumia vigezo gani kwenye manunuzi mpaka mkampata huyo mkandarasi?
Tulitangaza tenda ya kufanya specification kwa wale wazabuni ambao tutafanya nao kazi za ujenzi. Tulipowapata wale ndio ambao tuliwatumia tukawapa quotation kwa ajili ya kazi nzima ya hapa. Hapo
Kwa hakuna reference ya kazi ambayo wameshawahi kufanya.
wanazo.
Wanazo.
Ndio.
Ziko kama hivi. Ziko kama hivi. Kwa nini wamefanya kazi substandard? Hii ni substandard. Yaani huyu nakwambia ni kwamba hivi unajua kwamba naweza nikakupigia mahesabu mpaka rangi iliyotumika hapa. Hii sehemu yote kutoka hapa mpaka hapa. Na nina uwezo wa kupigia fiber tape ya kiasi gani imefanya kazi kutoka hapo mpaka hapa. Na nina uwezo wa kukupigia nani ni ndoo ngapi za gypsum powder zimetumika hapa. Na ninaweza kukupigia emulsion nani rangi ya maji imetumika kiasi gani kuja kunani hapa. Yaani kwa kuangalia hivi tu nina majibu ya kila kitu hapa. Kuna sehemu zingine kwanza hazijapakwa kabisa hata rangi. Rangi unapopaka, mlikubaliana kupaka rangi ya maji au mlikubaliana kupaka? Mimi sielewi, kwa sababu labda mnieleweshe. Mkuu wa nani wa kitengo hiki unaniangusha ndugu yangu.
Hapana, kwenye kuta tumepaka nani primer, tukaja tukapaka nani seal.
Hapa rangi umepaka.
Rangi zimepakwa, ila sasa kwa sababu huu ni muda umepita karibia mwaka mmoja na kitu.
Sio tatizo la muda. Nina nyumba zangu ambazo ni heavy duty, zinafanya kazi kila siku, zinagongwa gongwa mpaka na manyundo. Lakini hatujafikia hapa. Angalia hapa kuna kitu gani hapa? Hii unataka kuniambia kuna kitu gani hapa kimefanyika? Skimming gani imefanyika hapo? Kuna skimming hapa? Ndio mnatengenezewa na nini? Haya mabox ndio yanatengeneza na nini? Hizi na nini?
Hapana, hapo nafikiri hajapiga msasa.
Umeona, nafikiri hajapiga msasa. Hajapiga msasa na wewe kazi umeshaambiwa kwamba kamaliza. Haya, twendeni huko mnakotaka kwingine nikaone. Lakini hapa hakuna. Naomba nikiwa namaliza kuzungukia hili jengo.
Ndio.
Waliohusika katika huu ukarabati waanze kujitafakari kabla sijaanza kutafakari namna gani tunawachukulia hatua.
Sawa, mheshimiwa.
Yaani hili haliondoki hivi hivi. Awamu ya pili kulikuwa na shilingi ngapi?
Na pili ilikuwa ni kuna ni kuondoa zile asbestos zote na bati zote. Ambayo milioni 412.
Ni shilingi ngapi? 412. Kwa hiyo hili jengo tunaongelea B. Hii imeendelea kuwepo ile ile.
Hii ni nani?
Kuna ujenzi ulianzia chini ukapanda.
Hii ni nani?
Uje MDF, sawa, okay.
Hii ni MDF.
Kwa hiyo mmeweka na nini hii na nini?
Ambapo hapa tumejenga na tofali alafu
Hii tunaita nini?
Tofali zimepanda
Mabo. Si ndio? Mmeweka mabo badala ya mbao. Mmepaka rangi MDF. MDF gharama yake ni ngapi?
yani hichi kikuta chote kimejengwa upya na tofali. Alafu
Sawa, si ndio maana namuuliza huyu, kwa mfano ingekuwa ya kwake sio ya shirika, angejenga kwa shilingi ngapi kutoka hapa mpaka pale? Hiyo milango hiyo, hakuna mlango unaozidi shilingi 250,000. Tukicheza kwenye 300,000, si ndio? 300,000 kama huo mlango ni 300,000, angalia tuufanye mara tatu pale, si ndio? Tuufanye mara tatu yake. Maanake tuseme 900,000, si ndio? Alafu tuhesabu kutoka huko mpaka huko. Kuna vyumba vingapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Let's make kwamba iwe 20, vyumba 20, si ndio? Na nimekupa kwa 300,000, of which that is not the value. 300,000 mara tatu maana yake 900,000. 900,000 mara 20 maana yake milioni 18. Si ndio? Lakini hapa ndo mtaniambia kwamba pamoja na kule Jamani, tulikuwa wote kule, mmeona. Mmeona kule juu bilioni yetu ya Watanzania ilipoishia. Yaani leo hapa lazima mnipe. Leo amlali kama mjanipa majibu. Kwa sababu ukiangalia hapa, yani ukiangalia, chukulia tu mtafute mtu mmoja ambaye ametengeneza kibuild chake, si ndio? Kidogo tu kama hiki. Sidhani kama milioni 10 inaweza kaisha pale. Inaweza kaisha? Haiwezi. Jibu ndio hilo CPA, ndugu yangu. Kati ya watu ambao nawaheshimu katika shirika ni wewe.
Nashukuru.
Kati ya watu ambao naamini tuna brain za kutosha ni wewe. Sasa leo naona unashiriki kunidanganya. Ile pale tunaweza kutumia shilingi ngapi? Mwenye macho ambiwi. Mnaiona bilioni 1 hapa? Mnaiona? Mimi sijaiona. Na ndio maana niko na general manager hapa. Aniambie hiyo bilioni 1 imeenda wapi? Ukarabati ambao unaonekana umetumia chini ya hiyo fedha, lakini tunaambiwa kwamba imetumia shilingi bilioni 1. Fedha ya walipa kodi. Fedha ambao Mheshimiwa Rais kila siku anajitahidi kutafuta fedha kwa ajili ya kutoa huduma za msingi kwa Watanzania. Lakini sisi hapa ambao tumepewa majukumu ya kusimamia hizo rasilimali za fedha, na ndio sasa tunazimisuse. Ndio maana nimesema kwamba kwenye hili hii fedha lazima irudi. Hii fedha lazima irudi. Nafikiri mmekuwepo kule mwanzoni. Nafikiri mlikuwa mnapiga picha. Ile haikuwa hata gypsum. Ule ulikuwa unga wa mandazi ule. Yaani kama vile mtu kaenda kutundika tu, katundika tu, halafu tayari milioni 535, milioni 400, 420 na kitu sijui imetumika pale. Kujumlisha extra works, tunaambiwa extra work ambayo inatumia milioni 105. Njoo sasa huku tunaambiwa milioni 400, 400 na ngapi kwenye kutoa asbestos.
12.
Hata msiposema jamani, 412.
412.
Jumla inakuja kuwa milioni 980 na kitu ukarabati. Lakini ukiangalia, ukifuatia kwa haraka haraka, milioni 300 haiwezi kufika. Kwa sababu ukiangalia pale juu zile bati ni bati za kawaida, tunaambiwa nini?
85.
85. 85 kwa gharama ya square meter moja, round meter moja haizidi shilingi milioni, shilingi 16,000. Inazidi. Na bati nyingi kama ni 16,000, maana yake kwamba bati 40,000 na kitu. Tu forget about 40 na kitu, ipe 50,000. Kuna bati ngapi pale? Hapo juu kutoka hapo mpaka huko. Na ni bati ambayo haitakiwi hata kuonekana. Kwa nini uende kwenye bati za gharama wakati unaweza ukahakikisha kwamba unachukua bati ambazo ni za kawaida lakini ukazingatia kwenye bora ambao ni geji labda 28 au 26. Na serikali tunacheza kwenye 28 26. Kwa gharama ndogo sana, milioni 30, milioni mpaka 40 pale unatosha kabisa kuwa umeshamalizana na kila kitu. Nikauliza kama kuna mbao zozote zimewekwa mpya. Hakuna mbao mpya. Wameweka papi. Papi unajua nini? Ni kama hii vipapi vya kuunganisha unganisha kusudi uweze kuweka hizo bati. Hizi aluminium hizi tunajua gharama zake, hizi bodi tunajua gharama zake, hizi nani mabo tunajua gharama zake. Kile kiofisi pale hakiwezi kumaliza shilingi milioni 3. Ukijumlisha overall mpaka kule mpaka kichefuchefu. Walichokifanya kikubwa ni kuziba mlango hapa, kuziba mlango pale na kuweka grill hizi hapo. Kwanza grill inawezekana zilikuwepo tangu zamani. Wametoboa mlango pale. Wameweka hizi AC. AC hii hapa ni BTU ngapi?
24.
24,000 ambao ni sawa na ni 2 horsepower. 2 horsepower haiendi zaidi ya shilingi 1.5. Tena kwa gharama ya jumla na ya mkandarasi unaweza kupata even less than that. Kuna AC ngapi zimewekwa hapa? Zinaweza kufika 20. Hapa peke yake ziko kama 5. Kuna zingine tuseme kwamba ziko nyuma ya carpet hatuzioni. Tuwaongezee 15 zingine ziwe nani AC 20. AC 20 kwa shilingi 1.5 ni sawa milioni ngapi? CPA sawa milioni ngapi? 1.5 times 20 milioni 30. Jumlisha na kula bati labda milioni 30. Njoo hapa angalia hapa kuna milioni ngapi hapa? Kuna bilioni 1. Hapa chini kuna kitu kimeongezewa hapa. Si unaona mpaka uchafu ambao ulikuwa wanafanya nani bado uko hapa. Kuna taa gani ambazo zinasema kwamba zina gharama kubwa? Hizi taa hizi zote hizi. Hapa angalia huku kote Mmeona nyie wenyewe kwamba hizi sehemu zote zilikuwepo tangu enzi ya Nyerere, hakiwepo hapa. Kitu kilichofanyika ni huku tu. Sehemu zingine yote kuna ndoo ngapi za rangi hapa zimewekwa? Hapa ndoo za rangi hazizidi ndoo 100. 100. Tena umesaidia mno 100.